Ambapo sasa tunaangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika baadhi ya magazeti yaliyotufikia hivi leo. Tukianza na gazeti la Mtanzania, lina habari kubwa inasema sakata la escrow la ielemea TANESCO, vigogo wakuna vichwa kupangua hukumu ya ICSID. Na habari nyingine inasema baada ya New Force ajali za mabasi za ua 254, CUF kugharamia matibabu ya Maalim Seif. Gazeti la Majira, ajali mbaya, basi la New Force la ua 12 kujeruhi 28, imetokea kijiji cha Lilombwi wilayani Njombe. Rais Dr. Magufuli atuma salamu, abiria wadai dereva alikataa kusikiliza ushauri wao. Habari nyingine, UVCCM wamvaa Mbowe, Ole Sabaya asimamishwa uongozi, Molel afukuzwa. Walimu wakuu 62 Nyamagana wasimamishwa kazi. Gazeti la Habari Leo, shule 44 zafutwa. Na habari nyingine anasema basi la ua 12, ndege ya kwanza ya Magufuli hadharani. Gazeti la Jambo Leo, ubadhirifu walimu 62 watumbuliwa ni kwa wizi wa mamilioni ya ruzuku, udahili wa maelfu ya wanafunzi hewa. Mwendo kasi wa ua 12 barabarani Njombe, waandishi wazuiwa kushuhudia ndege. Gazeti la Uhuru, JPM atimiza ahadi, ndege mpya ya kwanza ya tua Dar. 12 wafa ajalini Njombe. Tundu Lissu aitwa mahakamani leo, atakiwa kujieleza kwa nini asifutiwe dhamana. Gazeti la Zanzibar Leo, Dr. Shein, tutaendelea kutandika miundombinu. Zura ya vistai vituo vya kuuzia mafuta. CCM Zanzibar ya wabana wawakilishi na wabunge, yaweka muda mahususi utoaji taarifa. Gazeti la Daily News kwa upande wake habari yake kubwa inasema misaada zaidi yatolewa kwa ajili ya Kagera. 12 wapoteza maisha, 28 wajeruhiwa katika basi lililopinduka Njombe. Na habari nyingine inazungumzia kuwasili kwa ndege ya kwanza. Mpango wa kukabiliana na sumu kuvu wazinduliwa. Na tukiangalia habari za michezo, tukianza na gazeti la Daily News, lina habari kubwa inayosema Kili Queens mabingwa wa Challenge CECAFA. Na mchuano wa mashabiki wa Yanga na Simba Jumapili kuzindua matumizi ya tiketi za kielektroniki. Gazeti la Zanzibar Leo, Simba Yanga kuanza na elektroniki taifa. Miembeni yatakata Ndondo Cup. Na gazeti la Uhuru, makomando watangaziwa kiama, wabunge Simba Yanga vitani. Na tukiangalia gazeti la Jambo Leo ukurasa wa michezo ni Kilimanjaro Queens Challenge ya twaa ubingwa yaipiga Kenya 2-1. Yanga Simba kutumika tiketi za elektroniki. Gazeti la Habari Leo, Kili Queens mabingwa, Nape atoa neno tiketi za kielektroniki. Gazeti la Majira, Simba Yanga kuzifanyia majaribio tiketi electronic, wabunge kuchangia waathirika Kagera. Gazeti la Mtanzania, Kili Queens mabingwa challenge. Na tukiangalia gazeti la michezo la Championi, mwamuzi kiboko apewa Yanga va Simba, timu zote mbili hazina hamu naye, amewahi kuchezesha mechi mbili tu. Na habari nyingine anasema Yanga ya kwepa mtego wa Ajibu, Simba washtuka wafanya kikao kumweka benchi. Kuiona Yanga va Simba shilingi milioni 1. Gazeti hilo la Championi katika ukurasa wake wa nyuma, Bellerin kutimka Januari, Guardiola bila kuomba msamaha, Yaya hachezi, 99% hawamtaki Rooney. Tukimaliza na gazeti la Dimba, vita imeanza, Yanga yafuata sumu Pemba, Simba yakimbilia polisi da. Majavi aibukia Jangwani. Gazeti hilo la Dimba katika ukurasa wake wa nyuma habari kubwa inasema piga chini, mashabiki United wamtaka Mourinho amuweke bench Rooney. Basa wanarudi tena kuibomoa Arsenal, Yaya Toure aamua kustaafu. Kwa taarifa hizi basi tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha Asubuhi Njema.